Hii madharau yenu mko nayo ndogo ndogo ya yenye mnasimama mnatuambia eti sisi Wakisii ni watu wawili, yenye mnasimama kutuambia eti Matiang'i ako na kichwa kubwa. Mimi sikuambia Oscar Sudi, hatukuambia mama yako asikuzae na kichwa kubwa. Kama uko na kichwa ndogo, enda uulize mama yako mbona ulizaliwa na kichwa ndogo. Kuita mtu ako na kichwa kubwa inamaanisha unataka kukula yeye kutoka nyuma, umeshindwa. Oscar Sudi, nataka ukuwe na heshima kwa wanaume. Kama hii ndio siasa mnapiganga ya kutusi Matiang'i, wacha tu niwaambie ukweli. Kuna wenye hapa watakataa waseme oh, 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 lakini chenye najua sure, William Ruto 2027 anaenda nyumbani, na akienda nyumbani kuna watu nataka washikwe wawekwe ndani. Mtu wa kwanza ni Oscar Sudi, huyo ndio nataka mtu wa kwanza ashikwe awekwe ndani. Bro, utapatiwa time yako ya kuwekwa. Mtu wa kwanza wa kushikwa ni Oscar Sudi. Kwanza aulizwe kama ako na birth certificate ya kuishi hapa Kenya. Juu huyo jamaa hata birth certificate hana. Mtu mwingine ni mtu anaitwa Murkomen. Murkomen anavalia shati ya 7 million, saa ya 700,000. Watu huko Turkana wanaishi kwa ufukara. Hakuna maji. Si pesa yangu, ni pesa yenye ameiba.
Huko kwao kuna watu.
Hiyo si uwivu, ni kuambia mtu ukweli. Huwezi ukaiba pesa za mtu, pesa za Wakenya, wewe unataka kujitayarisha wewe mwenyewe. So mtu wa pili mwenye atashikwa awekwe ndani ni Murkomen. Mtu wa tatu ni Mr. William Ruto. Huyo kwanza vile nani anaapishwa tu hivi, makachero wanatumwa kwa nyumba yake. Hata kama watapata bibi wa William Ruto, washike kwanza wapeleke ndani, ndio William Ruto afuate yeye huko. Awekwe ndani ndio watupee zile pesa zenye wameiba. Hizi pesa zenye wamekusanya Kenya hapa, ndio unaona Oscar Sudi amemea akili sasa ya kusimama mbele ya raia akitusi Fred Matiang'i. Unatusi mtu mwenye mwanaume amezaa kama wewe. Unatusi mwanaume ako na mayai mbili kwa miguu yake kama wewe. Unatusi mwanaume mwenye umeoa dada yake kutoka Kisii. Wewe Oscar Sudi, tunaongojea ile siku yenye utafika Kisii tu hivi. Kama ulitailiwa, tutatafuta kamba wewe Oscar Sudi. Hatutakutaili na kisu. Tutakukata hiyo kitu ama makende moja juu hiyo ndio inakusumbua. Huwezi ukatusi inilo wako. Huwezi ukatusi inilo wako.
Wacha ongee mtoke.
Mimi nataka kuambia, mimi nyinyi pigeni kelele, lakini nataka kuambia ya kwamba Oscar Sudi chenye kitafanyika kwake ni kitu moja.
Hapana,
Sisi
mtu aweke heshima kwa
wacha niwaambie, unaona hao watu wote wenye wanapiga kelele hapa, hao watu wenye wanapiga kama huyu ni mtu mwenye anasimama hapa anatusi kabila zingine.
Nasema nitaona mtoto.